Alipokuwa anaeleza kauli ya Allah, wa aufu biahdi ufi biahdikum, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwanadamu anakuja ulimwenguni, siku ile anazaliwa, Mwenyezi Mungu huzungumza na yeye akamwambia, Ibn Adam, akhrajtuka min batni ummika tahiran nadhifa, nimekutoa tumboni mwa mamako uko msafi, umetakata kabisa, yaani moyo wake msafi, hauna doa, hauna uchafu. Kwa hivyo Mwenyezi anamwambia na mimi nataka siku ukirudi, urudi hivi hivi ulivyokuja, urudi ukiwa msafi, uwe huna doa, huna uchafu, uchukue ahadi hii. Ukitimiza ahadi yangu, na mimi nitakuja kutimizia ahadi yangu. Sasa siku anatoka dunia, anatoka ulimwenguni, ile roho inapotolewa, Allah anamwambia Ibn Adam, vipi umesimama na ahadi yako tuliyokubaliana? Na mimi nisimame kutekeleza ahadi yangu ama umekwenda kinyume? Allah ndio anasema wa aufu biahdi ufi biahdikum, timizeni ahadi yangu niliyochukua kwenu na mimi niwatimizie ahadi yangu. Ukitoka msafi, Mwenyezi Mungu anakupa janna. Kwa hiyo mwanadamu atakana akitoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu awe moyo wake msafi kama vile ulivyokuwa mwanzo. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika, yani salim, hauna salim min an-naqais wal adrar wal anjas, ule moyo hauna madoa, hauna uchafu kabisa. Kwa hivyo dhambi ni uchafu, na ndio sababu mwenye madhambi hawezi onana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni nuru, Mwenyezi Mungu yeye ni tayyib. Kwa hivyo wale wanaoonana na Mwenyezi Mungu ni wale waliokufa tayyibin, na hata wakiingia peponi malaika wanawaambia salamu alaikum tibtum, nyinyi ni watu wazuri, watu wasafi, fadkhuluha khalidin. Roho ambayo ni safi itaruhusiwa kupanda kwenye mbingu iende kwa Allah, na roho ambayo ni chafu unafungwa milango ya mbingu, haiwezi kwenda, inatupwa sehemu chafu. Kwa hivyo hapa warujza fahjur pia ina maana madhambi, madhambi ya bure. Walithmu nauan, na madhambi hugawanyika mara mbili, fima bainaka wa baina Allah wa fima bainaka wa baina al-ibad. Kuna madhambi yako kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni madhambi aina yake, kwa maasi Mwenyezi Mungu amekuamrisha fanya ukafanya, usiende mahali fulani umeenda, alafu haya utaelewana na mwenyewe. Mwenyezi Mungu amekwambia nimekupa mali, katika hii mali kuna sehemu kidogo utoe uwape wasiobahatika katika waja wangu. Wewe ukakataa, utajuana mwenyewe, wewe umekwenda kinyume na amri yake. Amekwambia usali kwa siku mara tano, usali au unasali mara nne, ya tano hakuna, umekhalifu amri yake. Amekwambia ikiingia Ramadhani ufunge, wewe ikiingia Ramadhani unakula. Mwenyezi Mungu amekwambia una uwezo uende hija, uende, lakini kila mwaka una safari mbili au tatu, uenda zako Dubai, unakwenda zako Amerika, unakwenda zako wapi Ulaya, unatembea gharama zile zile za kwenda haji unazitumia kwa shughuli zako, lakini gharama kuna pale huna. Umemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka msamaha utaelewana naye, utarudi kwake, ulie kwa yale uliyofanya, uombe tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni madhambi fima bainaka wa baina Allah. Kuna madhambi baina yako na wanadamu. Haya ni madhambi ambayo yana uzito sana na ni taabu tauba yake, na ndio wengi wengi watakosa pepo ya Allah na kwenda motoni kwa sababu madhambi baina yao na wanadamu. Kwa sababu mara nyingi lile unalomkosea mwanadamu si rahisi wewe kwenda kuomba msamaha kwao. Mtu anapomuibia mtu hawezi jipeleka aseme bwana, mimi unajua siku ile mimi nilikuibia, huwezi jipeleka kule.
Na tauba na msamaha wa ile dhambi ni ngumu. Unapomsengenya mtu mathalan, huwezi kwenda ukamwambia bwana, mimi nimekusengenya, nilikuwa na fulani fulani nimekusengenya. Nani anaweza fanya hivyo? Na ile jambo halisemeki mpaka yakupitie njia hiyo. Mengi ambayo unawafanyia wanadamu. Kwa hivyo wengi itakuwa tabu kwenda janna kwa sababu ya madhambi kama haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna watu watakuwa na mema mengi sana, amali nzuri walizozifanya, lakini watafilisika. Aliuliza masahaba hadithi ya Abu Huraira, atadruna man al-muflisu, je, mwamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakajibu haraka wao, wakaona swali rahisi, wakamwambia al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni mtu hana chochote, maskini, hana anachomiliki cha thamani. Ukiingia nyumbani kwake huoni chochote kitu ambacho kina thamani, yani hana anachomiliki. Mtume akamwambia mimi siulizi mambo hayo. Kamwambia mimi ninayekusudia muflis ni mtu amekuja na sala nyingi, thawabu nyingi za sala, thawabu nyingi za saumu, thawabu nyingi za zaka, thawabu nyingi, kila kheri amefanya, lakini wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Ni mtu ambaye yeye duniani aliwakosea wengi, madhambi yake mengi ni madhambi baina yake na watu. Yeye alimheshimu Mwenyezi Mungu tu, lakini haheshimu mwingine. Anamheshimu Mwenyezi Mungu peke yake, lakini hajali wengine. Sasa anakuja siku ya Kiyama, amemtukana huyu, amemsingizia huyu, amemwaga damu ya huyu, amekula mali ya huyu, amempiga huyu, na ile kesi lazima la budda min muakhadha. Mwenyezi Mungu hawezi tupa kesi haki ya mtu. Mwenyezi Mungu akifufuliwa wanadamu anatangaza kabisa, la dhulma leo, leo hamna kudhulumiana. Kama mlidhulumiana duniani, kama duniani kupata haki ni kule, hapa leo hakuna kudhulumiwa. Mpaka wanyama watalipizana visasi, hakuna kudhulumiwa. Mbuzi alikuwa ana pembe hapa, amemchoma pembe mwenzake duniani, atafufuliwa yule karna na yule mwingine jaha. Yule alikuwa na pembe atanyang'anywa pembe siku ya Kiyama. Yule ambaye alikuwa hana ndio atafufuka na pembe, akishtaki kwa Allah mbele wewe lipiza kwake, anachoma pembe la mwenzake. Ikimalizika ataambia kunu turaba, basi nyinyi kesi yenu imeisha, kweli mchanga. Kafiri anaona. Sasa mwanadamu ikifika wakati wake amemkosea mwenzake, kuna hisabu ngumu. Beba yake maskini, hata mume amefanya ibada, beba yake anachukuliwa anapewa yule. Umepiga mtu kumolea, unapewa, anachukuliwa thawabu sala, sababu anapewa thawabu zaka, anapewa thawabu za hija yako, anapewa yule. Kila neno gunia lako lote linabaki tupu, kunyang'anywa. Ikiwa bado wewe kulalamika, madhambi yao yanarudi kwenye gunia lako, unabebeshwa mizigo. Ndio Allah anasema mwanadamu siku hiyo, sema ya laitani kuntu turaba, afadhali ingekuwa kwenye grupu ile kule, wale hawana hisabu. Maana unaenda motoni rahisi na ibada zako nyingi, baadaye hisabu inakuwa mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwa Zabaniya, yushabu ala wajhihi fi nar, anakokotwa yule bwana uso, anatupa motoni. Kwa hivyo Allah anasema warujza fahjur, na madhambi uyagure, yaepuke madhambi, kwa sababu madhambi ni uchafu pia. Alafu maana nyingine ya rujz, arrujz bimaana aladhab, arrujza yani maana yake watakikana hajru rujzi, hajru kulli anwai lithm, kugura uchafu, kuepuka uchafu ni uyagure madhambi yote, kila dhambi uepuke. Alafu rujza ni maana nyingine ni adhabu, inarudi pale pale tena kwenye uchafu. Kullu shay'in huwa sababu liladhab, chochote ambacho utakifanya kinasababisha adhabu lazima ukiepuke. Na dhambi lasababisha nini? Adhabu, si ndivyo? Kwa hiyo ile sababu ya adhabu uikae kando nayo. Warujza fahjur, epuka chochote Kullu amali yuaddika ila aladhab, yuaddi bika ila aladhab, au yantahi bika ila aladhab, au yunqiluka ila aladhab, au yadauka tahta wat'ati aladhab. Jambo lolote litakusukuma kwenye adhabu, kwenye mateso, litakuwa sababu mwisho kwenda motoni, liepuke. Na dhambi ni moja katika sababu za adhabu. Waruza fahjur. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza qaumu Musa, Bani Israili waliletewa mateso mengi walipokufuru Nabii Musa na ujeuri, ndio akaanza kuwatesa. Mambo mengi Mwenyezi Mungu aliwaletea, alitaja katika surati Al-A'raf, al-qummala wadh-dhafadi'a wad-dam ayatin mufassalat. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu kwa watu wa Farao walipokataa kumwamini Musa, akawageuzia raha walizokuwa nazo, aliwaletea chawa al-qummala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wa in min shay'in illa indana khazainuhu. Na haya maneno huwa hayaeleweki mpaka Mwenyezi Mungu afanye mambo yake ndio watu waelewa. Mwenyezi Mungu anasema chochote hazina yake kwa kwetu sisi. Mvua inaonyesha, wewe unaona ile mvua inanyesha, yale maji ni mvua. Fikra yako ni kwamba ikiwa hakuna mvua hakuna maji. Aliyekudanganya ni nani? Wakati wa Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaangamiza wale matufani, hakuhitaji jeshi mvua, aliamuru mbingu ziteremshe maji. Fafatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir, si ndivyo? Ile mvua inaonyesha huwa ni maji yanatolewa kwenye ardhi yanapanda juu, kipiga jua ile miale yake yatabakhar miyahu al-anhar miyahu al-bihar, na kuja mvuke ile inapanda kama ile sufuria kubandika maji ya moto yamechemka, umeifunika ile sufuria hii ya juu, ukiitoa pale huwa ina nini? Sina maji. Maji yale yametoka pale chini yakaja hapa juu. Sasa na mvua ni maji yanatoka wasamai dhati raja, ni maji yale yale yanatoka hapa yanapanda kisha yanarudishwa, na yale hayako mbinguni. Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirat ma'an thajjada, yanapanda juu yanaganda, tunakuwa kama donge barafu, kisha baadaye yanapigwa na upepo na yayushwa inanyesha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuadhibu qaumi Nuh hakuhitaji mawingu ya mvua, aliteremsha maji kutoka mbinguni. Fafatahna abwaba as-samaa, tulifungua milango ya mbingu. Ile mvua haitoki kwenye milango mbinguni kule. Sasa ardhi pia imetoa maji, wafajjarna al-ardha uyuna. Sasa kaumu Farao walipomkataa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alileta chawa wengi. Chawa wako kawaida, sio? Si wako kunguni wako kawaida, hawa limala wadudu chungu hawa wako, lakini Mwenyezi Mungu ana hazina ya wale wadudu, akitaka anafungulia kambi zima inateremka nakuja, kama vile Abraha alipokuwa anataka kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu alifungulia kambi ya vikosi, wa arsala alaihim tayran ababil, sio wale wa kawaida ambao wana shughuli zao na maisha yao, la, ni kambi maalum ya Mwenyezi Mungu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Akawaletea qummal, chawa wale wamekuja wengi, wanatoshea yani eneo lote anaishi mtu wa Farao, wamejaa ndani ya nyumba ya kila mtu, yaani wanakaa kwenye ile nyumba, wewe huna nafasi kwenye kitanda wako, ukichukua nguo unataka kuvaa umejaa, umepakua chakula unataka kula umejaa tele kwenye sahani, kila mahali. Uzungumze na Mwenyezi Mungu awahuishe kwao, hawana dawa. Hata kungekuwa na zile mubidat, kemikali za kuwa hawawezi kufa wale, wametuma wale kuwatesa wale watu. Alafu walipoondoka Mwenyezi Mungu akaleta chawa, baadaye akaleta nini? Dhafada, vyura, dhafada, sio tunajua hawa vizuri. Mwenyezi Mungu aliwatuma, aliwatoa Mwenyezi Mungu Wakajaa ndani ya kila nyumba, basi wanazunguka ndani ya nyumba, fujo kabisa, chakula hakiwezi kiliki, maji wanakaa ndani ya ndoo ya maji ndani, utakula nini? Wanaingia kwa chakula na huwezi kwa watoto wengi kila mahali, kila walipoondoka hizo wakaleta damu wadama, damu Bani Israili wanakunywa maji kawaida. Mtu wa Firauni akienda akifungua ndoo ile ya maji, akishachota tu kama yale maji yanakaa kiama, yanageuka damu. Na kelele nyingine sawa, yako vizuri, lakini akishachota chota yale maji anahitaji kunywa, yanabadilika na kuwa damu. Mwenyezi Mungu amewapa amri yale maji yajigeuze hivyo. Sasa wakati wakiadhibiwa hivyo, wanasema nini? Walimwambia Nabii Musa, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. La in kashafta anna rijza, ukituondolea haya mateso haya adhabu hii, tutakuamini na Bani Israili watakuruhusu ende nao. Kwa hivyo arrijzu bimaana aladhab, arrijzu warujza fahjur. Kwa hivyo ikimbie mbali adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuikimbia ile adhabu ni kukimbia zile sababu zitakazokuleta kwenye adhabu. Kwa hivyo ni kukimbia maasi yale yale, ni kukimbia kuabudu masanamu, shirki na nini. Warujza fahjur. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala tamnun tastakthir, aya 6 sema wala tamnun tastakthir. Khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa Mtume, lakini umum sote tuko kwenye amri hiyo. Wala tamnun tastakthir, maana yake anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamnun ala rabbik bima tatahamaluhu min athqali nubuwa. Yani Muhammad, ile kwamba unabeba utumi na unawatangazia watu ujumbe wetu kwa kuwafunua akili zao watujue sisi, kuwalingania watu na bidii kubwa uliofanya, isiwe sababu ya wewe kulitaja hili kwamba ni jambo kubwa la wala, yaani ukaona umefanya jambo ambalo linahitaji malipo mengi. Wala tamnun tastakthir, usitaje wema uliofanya, isikae kwa akili yako lolote unalolifanya zuri ukaona basi maadamu nimefanya hili nataka nilipe sana mimi, nimejitolea kiasi kikubwa. Na hizi fikra mwanadamu wakati mwingine huwa nazo. Wala tamnun tastakthir. Mathalan, mwanadamu hinama al-insan yastalihu maa Allah au yatub ila Allah au yutabiqu manhaj Allah, mwanadamu anapoishi maisha yake ya dini, amejilazimisha na mfumo wa dini, anaishi na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hatoki kwenye barabara, hana maasi anayofanya, ameshika dini kwa kweli, anafuata sheria za Allah. Huja dhana anna lahu inda Allahi haq, kwamba yeye ana haki kwa Mwenyezi Mungu kubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mema saa zote yuko msikitini. Kwa hivyo hafai yeye kupata tabu, hafai kunyimwa anachotaka, hafai kuomba dua asijibiwe, yaani alipwe kiasi kikubwa kwa sababu anayofanya makubwa. Watu wengine hawako hivyo. Wengine wanasema la, wala tamnun tastakthir, usifanye unayoyafanya mema kisha ukawa na dhana na fikra kwamba wewe una haki ya kudai kwa Mwenyezi Mungu. Isiwe na dhana hiyo, au watekana ulipwe kikubwa, ulipwe mambo makubwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hujurat anaweka wazi haya maneno, anasema yamunnuna alayka an aslamu qul la